Again on air, majina yangu naitwa Chris Info_TZ. Moja stori kubwa ambayo this time na kusogezea arena kutokea hapa Bongo Media 1 is all about see maoni ya mashabiki kutokea Lebo Kings Music ambayo wamekuwa kiaposti ama kuyachapisha kupitia posti ambazo Kings Music wamekuwa wakiziposti kwenye official page yao ya Insta yenye followers zaidi ya 200,000. Na maoni hayo ni kwamba wanamtaka mtu mzima official Alikiba vocalist ever kutokea hapa East Africa abadilishe mfumo wa kupush kazi zake na awekeze vya kutosha katika swala la promotion. Na mashabiki wameenda viral kinoma noma wakimtaka official Alikiba ikiwezekana tafute management yenye nguvu ili kupush muziki wake uende makilometa ya kutosha. For example, hatujamwona mtu mzima official Alikiba akifanya shows kwenye bara la Ulaya kwa miaka hivi karibuni, na ni mara tu baada ya Alikiba kujing'atua kwenye lebo ya Rockstar Africa, lakini pia kumaliza mkataba wake kwenye lebo ya Sony Music kwenye branch ya hapa barani Afrika. So mashabiki wameenda viral kinoma noma na kumtaka official Alikiba ikiwezekana abadilishe management ambayo itakuwa ikipush muziki wake kufikisha mbali kinoma noma, lakini pia wakimtaka official Alikiba ikiwezekana naye pia aanze kuandaa show zake kwenda kufanya mataifa ya Ulaya kama ilivyo baadhi ya artist ambao tumeona kila mwaka wamekuwa wakienda nje ya nchi kwenda kufanya show zao. Na watu wameenda mbali kinoma noma wakidai ya kwamba hata ile album ya Only One King ambayo imefanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava ikiwa na total streams zaidi ya milioni 200 kupitia digital platform zote ama masoko yote ya kuuza muziki kwenye digital platform, na watu wanadai ya kwamba ni album ambayo ni bora kinoma noma, lakini kama management ya Kings Music wangefanya investment ya kutosha kwenye swala la promotion, basi mashabiki wanaamini ya kwamba hiyo album ingefanya makubwa mengi na kuvuna streams nyingi zaidi ya zile ambazo imezipata kwenye kipindi cha takriban miezi 6. Utakumbuka tu albamu ya Alikiba iliachiwa mnamo mwaka jana, ilikuwa ni Oktoba 7, 2021, na tangu ilipotoka mpaka muda huu ninavyokusanua hii taarifa ni kwamba imeshafikisha kipindi cha takriban miezi 6 na ikiwa imeshavuna streams zaidi ya milioni 40 kupitia platform ya Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia tukienda pale Audiomack imeshavuna streams zaidi ya milioni 14 kupitia digital platform hiyo, na watu wanahisia kwamba kama Alikiba angefanya promotion ya kutosha na akafanya media tour nje ya Tanzania na maeneo mbalimbali, basi wanaamini hii album ingefanya makubwa hapa barani Afrika kwa sababu ina muziki ambao ni mzuri na classic music ambayo inaishi, na anaamini kutokana na ukubwa wa Alikiba na kipaji ambacho anacho kwenye muziki huu wa Bongo Flava, basi watu wanaamini hii album ya Only One King ingefanya makubwa ile kinoma noma. Sasa watu wakaja kulinganisha ile 4 ya Diamond Platnumz ambayo imetoka miezi miwili iliyopita na tayari imeshafikisha streams zaidi ya milioni 40 kupitia platform ya Boomplay, na watu wakaanza kulinganisha. Imagine albamu ya Alikiba iliachiwa miezi 6 iliyopita na imeshapiga stream zaidi ya milioni 40 kupitia Boomplay, lakini pia kuna 4 ya Diamond Platnumz imeachiwa miezi miwili iliyopita imeshapiga streams zaidi ya milioni 40 kupitia platform hiyo ya Boomplay. Sasa watu wanahisi ya kwamba kama Alikiba angewekeza vya kutosha na kufanya promotion kubwa tangu albamu yake ilipotoka official mnamo mwaka jana, mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 2021, basi mpaka muda huu ingekuwa imeshapiga namba kubwa hata mara mbili ya hizi ambazo imezivuna kwenye kipindi cha takriban miezi 6. Hayo ni maoni ya mashabiki, lakini pia sio mimi ambaye nakusogeza hii taarifa kutokea hapa Bongo Media 1. But kazi yangu ni kupitia yale yote ambayo amekuwa kitrend kunako social network, na mara kadhaa nimekuwa nikiona maoni ya mashabiki wa Lebo Kings Music ambao wamekuwa wakimsupport since way back, wakimtaka Alikiba afanye investment ya kutosha, lakini pia awekeze katika muziki wake na ikiwezekana atafute meneja ambaye ana nguvu, ambaye atapushi muziki wake kupeleka mbali zaidi, meneja ambaye atamtafutia show za nje ya nchi, meneja ambaye atakuwa akihakikisha kwamba Alikiba anaendelea kufanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava. So jaribu kupitia kwenye post za lebo Kings Music, ambapo Kings Music wamekuwa wakiposti mafanikio ambayo lebo hiyo imekuwa ikiyapata. Utaona kuna post za mashabiki ama maoni ya mashabiki pale chini wakicomment wakimtaka Alikiba aendelee kuwekeza katika muziki wake na kupush muziki wake, kwa sababu kipaji anacho, lakini pia pesa, fedha anazo. So wanaamini ya kwamba kama Ali atawekeza, basi wanaamini muziki wake utavuka makilomita mengi na utafika mbali ile kinoma noma. So watu walikuwa wakikompare EP ya Diamond Platnumz pamoja na ile Only One King ya Alikiba na kugundua kwamba 4 ya Diamond Platnumz imefanya makubwa kwenye kipindi cha muda mfupi kutokana na promotion ambazo Diamond Platnumz alizifanya. Kama unakumbuka, alifanya media tour ndani, lakini pia akaenda kufanya media tour nje na stop alidrop pale London, akaenda mpaka kituo cha BBC Radio Swahili pamoja na ambacho kimekuwa ni international BBC News, then akafanya interview pale kwa ajili ya kuipromote EP yake ya 4, na EP hiyo kiukweli imempa mafanikio makubwa Star Diamond Platnumz kwenye kipindi cha muda mfupi. Hakuna ambaye atabisha kuhusu swala hili kwa sababu tangu alipofanya promotion EP ya Diamond Platnumz still bado inazidi kufanya makubwa. So naamini kwenye kipindi cha takriban miezi 6 huenda ikapiga namba kubwa ukilinganisha na namba ambazo album ya Alikiba Only One King imezivuna kwenye kipindi cha miezi 6. Wewe take yako ni vipi ama maoni yako ni vipi kuhusu hichi ambacho mashabiki wa lebo Kings Music wamekuwa wakimlalamikia msanii wao Alikiba ambao amekuwa akimsupport since way back, wakidai kwamba amekuwa na poor promotion katika kazi yake, lakini pia management ambayo inamsimamia ni management ambayo ni very weak katika masuala nzima ku promote kazi zake. Niachie maoni yako hapa chini, ameni comment yako katika sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa Chris Info_TZ. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kulike na kushare kazi zetu uwezavyo. Ebana, bye bye, see you the next time.